Naongea na watu.
Am I speaking to people?
Kwa ndio maana Yesu akasema, angalieni jinsi mnavyosikia.
That's why Jesus said, be careful the way you hear.
Kwa mfano watu wengi wanafikiri, kwa sababu watu wengi wanafikiri deliverance ndio itawasaidia.
For example, a lot of people, they think deliverance, it will help them.
Kwa kila mtu anaweza kusema mimi nafundisha deliverance.
Everyone can say, I'm teaching deliverance.
Lakini deliverance, mtu anayefundisha anatakiwa kuwa makini sana.
But deliverance, the one who is teaching it, they're supposed to be very careful.
Asipokuwa mwangalifu atawaingizia watu hofu.
If they are not careful, it will enter fear in people.
Mnanielewa?
Do you understand me?
Sasa watu wanafikiri deliverance ni kuelezea mapepo,
Because people, they think deliverance is to describe the demons, the spirits, their names, the epilepsy demon,
majini, majina yake, jini la kifafa, jini linaloharibu ndoa.
the demon that destroy marriages.
Haleluya.
Hallelujah.
Unaweza kufundishwa aina za mapepo.
You can be taught the types of demons.
Nikisimama hapa nikafundisha, wengi msio na ufahamu.
When I stand here and teach, a lot of people with no understanding, when I start to teach about the types of demons, you start taking your paper and write.
Nikianza kufundisha aina za majini, mtachukua karatasi kuanza kuandika. Lakini nikimaliza hapa, kila mtu kitoka hapa, kabla hujafika barabarani, utakuwa unahisi majini majini tu.
But if I finish here, everyone, when you come out of here, before even you reach the road, you start feeling like demons, demons all over.
I'm telling you.
Nakwambia.
Utakuwa unahisi majini majini tu.
You can feel like demons all over you.
Ukisikia upepo fulani, ndio hayo.
When you feel like the wind, you'll know this.
Ndio hayo.
They're coming, they're coming.
Sema amen.
Say amen.
Kwa kila kitu unajikuta unatembea unashindwa.
Every time you walk, you rebuke it, you rebuke it, you rebuke it.
Kila kitu unashindwa. Shindwa. Nataka utembee kwa amani.
I want you to walk with peace.
Nasema nataka utembee kwa amani.
I'm saying I want you to walk with peace.
Amen.
Narudia, nataka utembee kwa amani moyoni mwako.
I repeat, I want you to walk with peace.
Mwingine ulikutana na nabii akakwambia ninaona majini mawili juu yako.
Other person, when you meet a prophet, I've seen two demons upon you.
Na ulikuwa hujisikii vitu vingine.
You have never felt anything before.
Saa hiyo hiyo ukitoka hapa, kama hajakwambia ni la Mungu,
The very particular time when you came out of there, if it's not of God, inside of you, the picture started to be seen.
ndani yako picha inaumbika. Sio wewe baba, haya hapa.
Not you, Father. It's just an example.
Sema amen.
Say amen.
Ndani ya mtu
Inside the person, the words,
maneno ni zaidi ya picha.
it's more than a picture.
Kwani leo tunamwamini Yesu au Mungu kwa ajili ya nini?
We are believing God or Jesus.
Ametupigia picha yake.
Did he give us his picture?
Ametuambia maneno.
He told us the words.
Neno tu.
Just words.
Sema amen.
Say amen.
Tunapiga magoti tunaomba.
We are kneeling down and praying.
Ni neno tu tumeamini.
It's just a word.
Wana wa Israeli walifia jangwani
The Israelites, they died in the desert, not because the devil had power,
sio kwa sababu shetani alikuwa na nguvu, kwa sababu walimu waliotumwa kupeleleza nchi,
because the teachers that were sent to research the land, 10 of teachers, they were fools.
walimu 10 walikuwa wapumbavu. Wamechaguliwa watu ambao ni vichwa kwenda kupeleleza nchi.
They were chosen people who were their head to go and research for the land.
Waliporudi ni walimu wawili tu walitengeneza picha nzuri.
When they returned, there were just only two teachers which created a good picture.
Walimu wote 10 walikuwa ni wauaji.
All 10 teachers, they were killers.
Yes.
Ndio maana lazima unavyosikiliza ndivyo unavyokuwa.
That's why it must. When you listen, that is how you become.
Wakati mwingine hapa mimi
Sometimes here,
sifanyi maombezi.
I don't do prayers.
Nafanya maombi, nafungua, lakini wengine wenu hata sijawahi kuwekea mkono.
I pray others. I did not even lay hand on you.
Kwa kusikiliza tu na kufundisha, mapepo yanakuachia, vifungo vinaondoka.
By listening what I'm teaching you, demons lose you, bondage left you.
Na ndio Yesu alivyosema, ninyi mkikaa kwenye mafundisho yangu, kwenye mafundisho yangu, sio mafundisho ya dini yenu, sio mafundisho ya mtu, sio mafundisho ya hofu ya mtu, kwenye mafundisho yangu mtaijua kweli, na hiyo kweli itawaweka huru.
And that is what Jesus said. If you abide in my teachings, in my teachings, not the teachings of a religion, no teaching of a person, no teaching of the fear of somebody, in my teachings, you will know the truth, and that truth will set you free.
Nakwambia wazi, hata kama wamekwambia una HIV,
I'm telling you openly. Even if they told you you have HIV, listen to me very careful.
wewe nisikize kwa makini. Wakati mwingine sitakuwekea mkono.
Sometimes I won't lay hand on you.
Utakapoenda kupima hauna HIV tena.
When you go and test, you don't have HIV anymore.
Amen.
Sasa kwa nini watu wengine maombi yakianza, na wengine hata kabla maombi hayajaanza anasisimka mapepo?
Why other people, when prayer starts, even others, before even the prayers, they just stimulate with demons.
Mwingine sio mapepo, ni taarifa alizobeba.
Others is not demons. It's the news that they carried.